Evening, our beloved viewer, and welcome to another episode of the Best Talk Show. Now, my names are Edwin Mbachu, and I'm delighted to be your host this evening. As you know, every Thursday we talk matters relationship. And on today's episode, I'm excited to have on the studio Mr. and Mrs. Pius Mwania, because on this particular episode, we'll be talking about the keys to a successful marriage. Now, Mr. and Mrs. Pius Mwania are not strangers to us. They have been part of our guests in previous shows. And one of the things I love about them is that they are very resourceful, they are very humble, full of the wisdom of God. And I know today's episode will be enlightening. So I'm going to give you a bit of a bio. Mr. and Mrs. Pius Mwania have been married for 7 years, and God has blessed them with one child. Mr. Pius is actually an expert in installation and networking. So if you're looking for someone who can offer services like installation of alarms and CCTV, he's the man to call. He has a shop based in Mathare, Baraka Electronics. Mrs. Mwania, on the other hand, is a student. She's doing her diploma in theology, and both of them serve at Full Gospel Church under the able leadership of Bishop Simon Gitonga in their Kikuyu branch. They are in active ministry, and Mr. Mwania is in the praise and worship, while Mrs. Mwania is in the protocol team. So karibuni sana.
Asante.
Like I always say, we love you very, very much.
Thank you.
And I know we sound like a broken record, but that is the truth. I love your humility. I love the fact that you have the fear of God.
Thank you.
And I love the fact that you are a very good example to this generation. You're both very young, yes? And I love the fact that your walk with God is genuine.
Yeah.
It's very genuine. And you are very much part and parcel of the Best Talk Show. So, again, why is it important that we talk about marriage? Because, I know both of you know that marriage is under attack, isn't it? Eh?
Yeah.
So many young people wanaingia kwa ndoa, lakini for some reason marriage doesn't seem to work for them. And there's a statistic I want to share with you even as we start our show. And this is by the Kenya National Bureau of Statistics. They tell us that in Kenya, there has been a steady rise in the rate of divorce over the last 5 years. And in 2020, it is reported that 17% of all marriages in Kenya ended in divorce. And by the way, Mr. and Mrs. Pius, we are not just talking about people who are secular. Even in the church, divorce is taking place. And right now, if you ask the average pastor atakwambia, one of the things they have to deal with is the fact that many people are coming for marital counseling. Many people are coming because there is a crisis in marriage.
Yeah.
So this topic today is very key. It is very important because we are going to tap into your wisdom. 7 years in marriage is not a joke. Yeah, you're happily married. When I look at both of you, I can tell you're taking good care of her. She's taking good care of you. Na pia kwa hii show tutaongea mambo vile inafaa. We will be very open. Of course, marriage, there are challenges we face, isn't it?
Yeah.
Eh? So this show basically is to help our viewers and for us to learn so that we can be able to safeguard this institution known as marriage. But before we do, I'm going to give you a few seconds each to say hi to our viewer, even as we get onto our topic. So I'm going to start with you, Mr. Mwania. Kindly say hi to our viewers.
Thank you. My name is Pius Mwania. I'm glad to be here. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa mahali hapa. Zaidi ya yote, mimi nimeokoka.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Very humble man, but full of power. Mrs. Pius, tafadhali salimia mwenzetu kwa TV.
Hello viewers.
I'm still Rose Pius, na Pius ndiye huyo. Leo nimewaletea yeye, msishinde huyu Pius ni babake. Pius ni mzee wangu ambaye nampenda sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa fursa ingine ya kukua in this show, ambayo show naiheshimu, tunaizidi kuiombea kwa kuwa we are just in beginning.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
God bless.
Asante sana. Na vile nilikuambia, every time you have a show with you people, the response is always awesome because people love the fact that you people are very resourceful. And to get straight into our topic, nataka tuanze hapo mwanzoni. Yeah, we want to know what can a young couple do when they are dating. Nini wanafaa kufanya, nini hawafai kufanya kabla waingie kwa ndoa. Because again, kuna this scripture that says if the foundations are destroyed, what can the righteous do?
Yeah.
Anything that does not start with the right foundation, it will have issues, isn't it, Mr.
Yeah.
Mwania? So briefly tuambie, and I'm going to start with you. When you are dating 7 years ago before you became husband and wife, yeah? Ni mikakati gani uliweka? What are the rules you put in place when you are dating to see to it that, first of all, you walked in purity? What are some of the things you did when you were dating your wife before you got married? Tafadhali.
Thank you for that.
Yeah.
Mimi ile kitu naweza sema ni ya kwamba wakati mimi nilijijua, ni mimi nimelelewa kwa kanisa
Yeah.
na wazazi wangu walikuwa wanaenda kanisa, na nikalelewa nikiwa najua wokovu,
Yeah.
na nikagrow nikiwa najua kuogopa Mungu.
Yes, sir.
Wakati wowote mtoto akiwa mchanga, hiyo ni foundation.
Yes.
Foundation inaanzanga pale chini. Sisemi ati iwe hata ukifika juu, hata kama kuna mahali kulikuwa na nini, kuna mahali ulianguka, hata hapa juu unaweza recover.
Yeah. Yes.
But mi kulingana na mimi nimelelewa nikiwa najua kwenda kanisa, ndio nilipata wazazi wakienda kanisani,
Okay. Ndio. Ni kweli.
na nikasoma, nikamaliza primary, nikaenda secondary, nikamaliza, nikaenda college, nikamaliza. Na wakati nilipomaliza college ndio nilianza kutafuta, nikafika ile stage ya kuoa.
Yes.
Nimefika.
Sorry, how old were you? Ulikuwa na miaka ngapi saa hizo?
Nilikuwa na 23.
Okay.
Yeah, I remember.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na 23. So hiyo 23 ndio nimemaliza sasa shule.
Yeah.
Sasa nimeingia kazi. So the moment umeingia kazi, hakuna chapter ingine.
Ni kweli.
Ni sasa ni kufanya kazi na kutafuta bibi msaidizi.
Bibi. Yeah. Ni kweli.
Maandiko inasema hivi, ni msaidizi.
Yes. Yeah.
Na nilikuwa nashiriki church ya Full Gospel Kikuyu, kwa upande wa Kikuyu Kindifamako,
Yeah. Yeah.
chini ya mchungaji Bishop Gitonga Meiyo.
Yes, sir. Yeah.
So hapo si niko kijana.
Ndio.
Najua hapo mkiwa vijana mnapatana vijana ni wengi, youth.
Ndio. Yeah.
So katikati ya hapo I like my bishop because kuna alikuwa anatuambia wakati wowote, alikuwa anatuambia tukiwa kanisani, wale watu wanafaa kufunga macho ni wazee na wamama,
Lakini vijana.
lakini vijana wafai kufunga macho, maana wanatafuta.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo kitu by the way ilitusaidia.
Yeah.
Let's say that ilitusaidia. Na ikawa mimi niko hapo kanisani, ninaendelea tu na huduma. Hapo kuendelea tu na huduma, ikafika mahali nikafungua macho, ikaanza kufunguka.
Ukafungua macho. Ndio.
By the way, ukiwa kijana, saa zingine vijana sisi tunakuanga hatujielewi.
Yeah. Ni kweli.
Vijana, ukiwa kijana haujielewi, haujui utaenda hii njia ama utaenda hii.
Yeah. Ni kweli kabisa.
So kunataka ule mtu wa kukuguide. Ni nani?
Yeah.
Kukuwe na patron, kukuwe na bishop, kukuwe na pastor.
Youth pastor, lazima kuwe na mtu akushike mkono.
Yes. Yes.
Yeah.
Na hizi vitu si ati unajua vijana wanasemanga, lazima nisikize Mungu.
Mungu hatakuletea bibi, hatakuletea, amekupea akili ya kufikiria, amekupea macho, na zaidi ya yote wewe umeokoka.
Hapana. Hapana. Ni kweli. Ndio.
So Biblia inasema mtu mwenye ameokoka anafaa kuwa mwerevu.
Uko na roho ya Mungu. Kweli.
You be wise kila wakati.
Yes. Ndio.
Hufai kuokoka kuwe mjinga, unaokoka uerevuke.
Hapana. Ni kweli.
Na katikati ya hapo mimi nikaendelea tu na kuserve God.
Bado uko praise and worship? Ama saa hizo hauko umeingia praise and worship?
Hiyo wakati hii nilikuwa ushering.
Ah.
Nilikuwa ushering hiyo wakati.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na hudumu kama ushering na nilikuwa napenda my department by the way.
Sana.
Maana by the way unajua kwanza kama kuna ule mtu anakuwa na upako ni mtu ushering.
Yeah. Ni kweli.
Juu tuseme ni pastor, mgeni yoyote anapitia kwa mikono yake.
Yeah.
Hiyo. Sasa huyo ndio mtu anakuwa na ile neema kwanza mingi sana. Maana kila mtu yoyote anaingia kwa hiyo mlango anapita kwa mikono yake.
Na inaonekana hiyo foundation ulilewa nao na wazazi yako ilikuwa very strong foundation. Kwa sababu it seems, sorry to cut you short, hata ukiwa kijana ulikuwa unajielewa.
Yes. Yeah.
Unajua vijana wengi saa hizi, sorry to say, pengine hawajaelewa na hiyo foundation. Wewe unakaa ulikuwa umekomaa, ulikuwa umejielewa, ulikuwa unajua nikishamaliza shule nipate kazi, sasa the next thing is kutafuta bibi.
Yeah.
And I want us to fast forward a little bit because nataka pia bibi yako aongea, najua ako na maneno, but nataka kujua ulipoona your wife, nini ilikuvutia?
Okay. Mimi naweza sema mwanaume ama mtu yeyote, lakini akuwe ni mwanaume, kuna ile kitu itamvutia.
Ni kweli.
Si vitu zote huwa zinakuvutia.
Ni kweli kaka.
Just only vitu mbili ama kitu moja.
Yeah.
Okay. My wife nilimpendea kitu moja. Ni mtu alikuwa humble hata tukiwa church.
Yeah.
Ni mtu hupenda kusaidia hata mpaka wa leo.
Yeah.
Tuseme hauna kitu na ako na pesa.
Atakusaidia.
By the way, I remember nikiwa kijana, simu yangu ilikuja ikaharibika. Na yeye alikuwa na simu mbili. Na
Sasa hizo mlikuwa mna date ama mko umeanza?
saa hiyo hatukuwa ni ile tu yani sasa si unajaribu sasa uko tu hapo.
Just a youth.
Yeah. Okay, na uzuri ile kitu naonanga hata sasa inasaidia watu na ilitusaidia ni ya kwamba hata bishop alikuwa anatuambia ni vizuri jifunze mtu wa kusaidia.
Yeah. True.
Maana unaposaidia Mungu anaonanga ukarimu wako.
Ni kweli.
So hiyo wakati simu yangu imeharibika. Sasa wakati imeharibika, sasa ninashindwa, nitafanya aje? Sina pesa za kununua simu.
Yeah.
Sasa nitafanya aje?
So, naye nikuulize Mrs. Pius, saa zile bwanako, saa hizo alikuwa just a youth, alikuomba simu.
Yes.
Swali langu ni hili. Pengine ulikuwa unamuona kwa umbali, unasema na ule kijana anakaa ni kijana anaweza, it's good to be honest, utuambie cha ukweli. Ulikuwa uko na hiyo maono ama?
Okay, acha niseme this happens to girls, eh?
Yeah.
Si hatukuangi ready. Hatukuangi ready. Ni ile umefika that stage but haunanga ile choice to make a decision.
Yeah.
Saa hii ndio mambo imebadilika. Enzi zetu aunge approach a guy.
Hapana.
Na at the same time anaweza kuja na umkane, na unamkana ile unamfanyisha mtihani, uconfirm ni yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
At the same time, hiyo time alini approach, he was just a brother by the way.
Yeah.
Juu I do salute our bishop. Bishop wetu it's very close to youth. When it comes in terms of youth, mpaka wa leo anakuanga very close to them juu anatakanga kuwasaidia in future.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
And hiyo time vile nilijoin ushering ndio nilianza, though niliwapata. Na nikiingia ushering hakukuwa another usher who is a lady.
Hapana. Ah.
Yani msichana mdogo usher hakukua.
Yeah.
Sasa unapata hawa ni wamama wamekomaa, so hakuna youth pale.
Yeah. Yeah.
Alafu mi ikakuwa ni mzigo kwangu, kwa nini hakuna youth pale? Na tuko na wadada youth wanakuja, huwa wana approach nani kama ni kitu.
Yeah.
So after nimejoin the ministry, I thank God for the patron wetu is late. Na huwa namshukuru sana Mr. Monene. Kuna kitu alitufunza, to wait upon God.
Yeah.
Alikuwa anatuinsist. I think Hata ni yeye alinifanya ni join the team juu yeye alikuwa the leader. Juu alikuja akaniambia achanga kukaa bench za nyuma. Alafu najua pale ukitoka ushago hiyo 2012 nilikuwa ule mtu wa nimelelewa kanisa, yes. Lakini nao here is town. Bado unaogopa. Juu pale mzazi amekuambia ukienda town chunga makanisa yenye unaingia ingia, ukuwe very alert mpaka Mungu akuonyeshe the right church.
Kweli kweli.
So me I was ule mtu wa kukaa pale bench, watu wakitoa sadaka nachomoka, si neno imesomwa kumepraisiwa, nikitoa sadaka hata sitaki rest, natoka nachukua matatu hapa naenda nalala Uhuru Park. I'm just nasemanga ni kitu yangu unique Mungu alinipea, napenda kukaa peke yangu. Sijawahi notice kwa nini. So unapata niko peke yangu, naweza enda nilale tu Uhuru Park, ninunue soda, nikae huko, nitoke nirudi Kikuyu juu we are living in Kikuyu. So that time nilijoin, aliniambia utakaa bench ya tatu from behind. Hiyo Sunday ingine.
Now him.
No, the leader of the team, ananisongesha from this bench unaenda tu ukikaribia altar pole pole.
Oh, the leader. Yeah, sorry. Okay. To that bench.
So the last day aliniambia ukitoka kwa hii bench utatoka ukiwa mtumishi.
Wow, that's fantastic.
Na hiyo kitu ilinigonga juu mimi nilijipeleka kwa bishop. Nikamwambia bishop, I can see kuna gap, kama utaniruhusu nihudumu kama usher ataniruhusu. Sasa akaniintroduce kwao. But unajuanga kitu Mungu huwa anaipanga. The first day I came nikiwa youth, juu hiyo time nilimaliza shule nikiwa 17 years. So nilikuwa mdogo, I was very tiny. Venye nilikuja, wakati ambapo tuliongea na bishop, wageni tumekaribishwa, nao tunaenda kuintroduciwa kwa youth. The patron mwenye alikuwa hapo alisema Pius alikuwa peke yake kwa youth kama Mkamba, only the guy alikuwa Mkamba huko. So my patron alimwambia youth, you, Pius uko na sister yako hapo.
Little did he know.
Hakuna mtu alijua. Na by the way ikakuwa ikamea ile ya unakuja church unaulizwa where is your brother? Akikosekana church naulizwa.
Where is your Wow.
Nikikosekana anaulizwa.
So kwa story yako naona how God works. Si ndio?
Yeah, he knows how to connect people.
He knows how to connect people. And that is a good point kuambia wasikilizaji. Sometimes vijana naonanga waking'ang'ana, wanatoka kwa huyu relationship, wanaingia kwa huyu relationship. Relax.
Relax.
Si ndio? God knows your address, anajua mahali uko.
Anajua kabisa.
Si ndio?
By the way, kama kuna kitu Mungu huwa ashindwi, anajua to locate his people. Juu mimi naweza sema hiyo ilikuwa one location na kunithibitisha nimefika kanisa ile inafaa.
Unafaa.
Juu wote walianza kuniita Sister Pius. Hata wako wanajua majina zangu.
Serious.
Sister Pius ako around. Then I'm like, yeye ni wa Ukambani, ile tunajua Ukambani, mimi ni wa Embu. Hata hiyo time sikuwa najua Kikamba. So I'm like, ah, okay. Singe compromise. Juu even the bishop anaweza niuliza, where's your brother? Namwambia anaasha from the other side. Lakini mi yangu ikukuja like it's that biological sister. Mi ilikuja kama ni ile tunasemanga brother and doing brother. You know, ile ya wokovu.
So mlianza, this is important, mlianza mkiwa friends, serving in church.
Yeah. Yes.
Si ndio? Hiyo ndio ilikuwa foundation.
Yeah.
Wow. So by the time anakuomba simu, bado alikuwa brother.
That was the Yeah, it was just that.
Na kwa nini ulikataa mara ya kwanza kumpea simu?
Unajua nilikataa kwa nini? Okay, kuna hii mchezo inakwanga youth, mtu anakuomba aone kama unaweza mpea.
Oh.
Mi niko ule mtu unanipima.
Okay.
If I can give you.
Yeah.
Juu hata nakumbukanga akinirudia. Na in fact, the day ananiomba simu, that morning ndio nilikuwa nimenunua hiyo simu.
Kwani ulikuwa na pesa mingi aje?
Unajua sasa una doza.
Rose.
Unatupa tu. I remember nilipita Kikuyu nikapata kunauzwa simu.
Yeah.
Asubuhi, unajua sasa hiyo time sikuwa very serious on serving na nini na nini. Ile tu naenda kama youth. Alafu nikaona, si ninunue simu, at least I can exchange na hii moja. Nilikuwa hata plan yangu ilikuwa nipe our young brother nikienda home.
Yeah.
Sasa nimenunua iko kwa bag. Whereby sikujua alijua aje niko na simu mbili.
Ulijua aje alikuwa na simu mbili by the way? Au kutuambia hapo? Ulijua aje?
Okay. Nilijua maana kuna wakati hizo Sundays alikuwa anakuja anatoa hii nini hiyo siku alitoa hiyo simu. Alafu nikamwona kingine. Sasa nikashindwa, how comes youth unakuwa na simu mbili? Wewe si mwana biashara. Unajua mwana biashara utamuelewa.
Ndio.
Lakini wewe ni mwana youth. Sasa nikaona usaidizi uko hapo.
Amen to that. Na Mungu akatumia simu kuwashikanisha.
Yeah. Kabisa.
So fast forward. At what point, Mr. Pius, did you say huyu ni yeye, ndio uende umuulize nataka nikuoe ama tuanze kudate?
Okay. Unajua, nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Nimesema ya kwamba ni vizuri kwanza ujielewe, ujijue na ujiamini.
Ujijue. Ndio. Ni kweli.
Hizo ni vitu mbili.
Yeah.
Ujielewe na ujiamini.
Kujiamini ni confidence.
Yes. Alafu zaidi ya yote, kwanza Mungu mbele.
I love that.
Ukishaweka Mungu mbele kwa mambo yako itakuwa mzuri. Sasa mimi wakati nilipomuomba simu, nikaona ni msichana mkarimu, nikaona ni mtu ako na tabia mzuri. Unajua hata mavazi.
Anamcha Mungu.
Yes, hata mavazi. Unaona hata kuvaa kwake ni mtu anavaa vizuri. Ni mtu hata akikasirika akuonyeshi. Unajua kuna ule mtu akikasirika,
Anatoa hasira na
yes, unajua mtu amekasirika.
ni amekasirika.
Okay, sisemi ati watu huwa wakasiriki, huwa wanakasirika, lakini kuna tofauti ya mtu nini hapo unapata huyu mtu venye amekasirika aonyeshi.
Yeah.
So mimi nikakaa nikaona si huyu anaweza kuwa msichana mzuri. Wife material.
Yeah, wife material. I like that.
So sasa si mimi nikaingia maombi na nikaanza kuambia Mungu, Mungu nataka unisaidie sasa. Na by then nilikuwa nafunga. I remember I went to Katoroni for several times.
Because of her?
Yes.
Are you serious?
I'm serious.
Hata kabla umuulize.
Yeah.
Kuhakikisha kama hii hisia, hizi desires ni za
So, yeah. Uwezi enda uende ati nini, ati uende ati nini, uende uambie mtu ninakupenda, sijui nini, akuulize umenipendea nini. Sasa unaona hautakuwa na ile nini, hautakuwa na hekima ya kumuwin.
Ni kweli.
Lakini ukiwa umeomba na ukiwa unaelewa ni nini unafanya, neema ya Mungu itashuka, hata itamconvince mpaka ingie.
You know, let me tell you, Mr. Pius.
Yes.
Vile unanena, the things you are saying is what this generation needs. Because to be honest, dating siku hizi, hakuna mtu anasemanga wacha niombe kwanza ama wacha nifunge kwanza, si ndio? Eh?
Yeah.
Siku hizi ni I like you, I think you're cute, can we go? Na ndio mbona unaona there is so much heartbreak, so much heartache. So what you're saying is so critical, and I thank God you're giving that. So continue. Yeah. Ukaenda Katoloni ukaomba.
Nikaenda Katoloni, nikaomba, nikaanza kuambia Mungu huyo ndio ninataka. Mimi sasa hapa si bado tuko youth. Saa zingine sasa by the way watu walikuwa wanajua sisi ni brother and sister, but I remember hata mpaka wa leo kuna jamaa rafiki yangu anaitwa David Kamidha. Hata huwa amini mpaka wa leo. Asemanga au kama sinawa sister. Hey, bro.
It's a fight. Yes.
For real, walikuwa naamini blood brother and blood sister.
Yeah.
Aunge ni heart.
Serious?
Akiwa around, aunge.
Vile tulikuwa tunakaa.
Oh my God.
Na mtu akituona unge tushuku kuna anything going on.
Na ukakuwa very protective of her.
Yeah. Na ikakuwa ni ile tu sasa sisi tumeamua kuserve God na tumeamua sasa hapa sasa si tukaanza sasa hiyo courtship. Sasa mimi nikamwambia by the way mimi niko serious na natafuta mtu ako serious. Wewe uko serious? Unajua sasa saa zingine wasichana wanaringaringa kidogo. Na ni vizuri.
Lazima. Ni vizuri.
Sasa nini ni vizuri, unajua sasa nini nilikuwa naambiwa na my grandfather nyumbani, kama ni msichana unataka na uende mwanze relationship na yeye, alafu aingie mara moja, hapana, huyo sasa hapo si pazuri.
Asikubali mara ya kwanza.
Yeah.
Lazima kwanza.
Hey, lazima hata Biblia inasema ya kwamba nini, yule anatafuta mke anapata kitu kizuri.
True.
Si ni kweli? In Proverbs something there. So mimi nikaendelea na maombi. By the way ikafika siku nikaambia Mungu sasa mimi niko tayari.
I'm ready.
I'm ready.
Yeah.
Na wacha nikwambie ukweli. Mimi tangu nifike stage ya kuoa, sijawahi date msichana mwingine.
Mr. Pius, you're not serious.
I'm serious.
She's the one and only.
Yes.
What?
Sijawahi date.
Kutoka uwe kijana.
Kutoka nikuwe kijana. By the way, hata saa hizi na okay, my grandfather alipass. But alinisaidia sana. Aliniambia ongopa wasichana. Ukiongopa wasichana utakaa maisha mazuri. Na that is very true. Yes. Maana alikuwa ameniambia kuna ugonjwa na unjua ugonjwa utatoka wapi.
Kweli. Kweli.
The moment utaongopa wasichana na Mungu atakuletea kitu kizuri.
That is amazing. So God honored you because you kept yourself.
Yeah. Yeah.
And Rose, coming back to you. So alipokuuliza and ulikubali immediately ama ulimpeleka hivi kiasi?
Singekubali immediately juu unajua Edwin, kuna vitu sahi zina lack kwa relationship ya ukiona mtu unampenda but hujui the other side.
Kweli. True.
Kuna hii world unaona lakini hujui world yake hiyo ingine.
Hujui roho yake.
Yeah. That is, haujui ni nani.
Yeah. Ni kweli.
Unajua saa zingine tunadanganywa na mavazi, makeups, watu wana slay, wako na pesa, wana tugari.
Pesa.
Lakini huyu mtu angekuwa hana gari, ata behave aje?
Ni kweli.
Hiyo ni kitu moja nilikuwa nimeambia Mungu anilinde. Juu that time nilikuwa nafanya Fairmart ya Kikuyu na nilikuwa kwa M-Pesa section. So unapata a lot of people are coming. A lot of guys, they trust me. Mtu anaweza kuja hapo akuachie 150K na anajua tu utamuwekea.
Wow.
Lakini nikakuwa nikiambia Mungu, hata kama ni kunipea wangu, nisiende kwake juu ya pesa, nisiende kwake juu ako hivi, nisiende kwake juu eti akionekana na watu ni smart.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Let me nikimuona akuwe ni smart kwangu.
Ni kweli.
Lakini nisisikie watu wakiniambia, na uko na jamaa handsome. Sasa kama wengine watamuona na mimi nitamuona nini?
Ni kweli.
So unapata saa zingine lazima ukuwe na mikakati as a lady na una date.
Yeah. Yeah.
Lazima ukuwe na ile chaguo yako, umeambia Mungu nataka character inakaa hivi na hivi na hivi.
Wow.
Mwanaume si wallet.
You guys are very serious. What?
Mwanaume si wallet, Edwin. Mwanaume si kiatu. Mwanaume si mavazi.
Hapana.
Mwanaume ni akili. You can get a guy wa mjengo, but in future mtakuwa matajiri.
As long as ako na vision.
Yes.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Ni akili. Mwanaume ni akili. Kama afikiri hiyo ni malenge, achana nayo.
Ni kweli.
Juu unaweza ipata na pesa si yake, ni ya familia.
Ni kweli.
Labda waligawiwa.
Yeah.
After several years imekufa, hawana kitu, utaenda wapi?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini akiwa na akili atakusaidia.
Ni kweli.
Juu I remember that time tukidate sikujua nafanya kazi gani by the way. Na nilipata wamama wengi wa kunikemea. Sana sana mi venye niliingia Kikuyu, all the mothers there, they are my mom. Unapata mama anakuita anakukalisha chini. "Rose, don't do this. Don't do this. Utaharm yourself. Huyu jamaa hana kitu. Huyu jamaa ni mtu wa mjengo. Unajua kazi yenye anafanya, unaona?" Au wanaona hiyo world ya vitu.
Yeah.
Lakini mimi hapa I'm focusing. Huyu mtu ako na future. Huyu mtu anajua kwenye anaenda.
Anamcha Mungu.
Lazima uchunguze vizuri.
Kwa hivyo ulikuwa umemchunguza vizuri.
So I think hata yeye anaweza sema usicheze na dating of 5 years.
True. Oh, you dated for 5 years?
For 5 years.
Yeah.
Are you serious?
Yes.
Yes.
And this brings me to the next point. For 5 years, you kept yourself sexually pure.
Yes.
Kabisa.
How? That is the million dollar question. How?
Okay, Edwin. Okay.
It's okay.
Okay. Kitu ya kwanza, nasambia vijana saa hii. Ukiwa umeokoka na umeokoka kwa ukweli,
Yeah.
unajua kuna kuokoka na kuna kukombolewa.
Wow.
Those are two things.
Yeah.
Unapata kuna mtu ako pale, yeye ameokoka lakini hajakombolewa. Kukombolewa ni kuacha dhambi na kuacha zile vitu zingine zote ulikuwa unafanya.
Bado ana struggles.
Yes.
Ana struggle pengine ya pornography, hizo vitu.
Yeah. Bas. Sasa mimi mwenyewe, mimi binafsi sasa, mimi by the way, mimi sikuwa mtu wa kuwatch vitu kama hizo.
Hapana.
Mimi ukinipata hata kwa nyumba, hata kama sikuwa na redio wakati, nilikuwa na kasimu naweka tule tunyimbo kidogo, at least nasikia uwepo wa Mungu. So wakati uko kwa hiyo grace, hautafikiria vitu kama hizo.
Hautapata hiyo hisia.
Alafu na kitu ingine, nimekuambia kitu zaidi ilinisaidia kabisa ni ya kwamba unapokaa ukiwa mtakatifu mbele ya Mungu, Naye Mungu anakupeanga grace ingine.
Yeah.
Wacha nikwambie kitu kimoja. I like my pastor huko nyumbani. Nikiwa high school tulikuwa tunaenda ile nini rallies nini huko shule. So kuna pastor alikuwa na preach hiyo wakati section ya jioni. Alafu akatuambia kwamba tulikuwa sasa hizi vijana mko na wasichana hapo nini nini. Akatuambia sasa nyinyi ati mwezi tulia, ati ukitembea na msichana lazima mfanye sex nini nini vitu kama hizo. Hiyo sio kitu ile ya muhimu.
Hapana.
Kitu ile ya muhimu ni kukaa ukiwa holy. Siku yako ikifika, Mungu atakupea yule ulichagua. Na utafanya hizo vitu zenye unataka umalize. Akatuambia unajua hata naweza waombea hata ukiona msichana hivi hauwezi munguza. Very true. I'm telling you the truth. Do you imagine huyo pastor enyewe aliomba ukweli?
Yes.
Vijana, I remember vijana wenye I think tukikuwa high school na wao. Hakuna mtu alipita shortcut.
Wow. Serious. Hata hiyo stage ya teenage years.
Hakuna. Yeah.
Mlijiweka like
Unajua, mimi nimeona mambo imeanza kuchange hivi karibuni kulingana na hii generation tuko.
Ndio.
Juu wakati wetu tungeenda na nini, siko tuko village. Tunaweza enda na wasichana kwa nyumba yetu. Hata nini watu wa nini wakuje tulale kwa hiyo nini na hakuna kitu tutafanya.
Hapana.
Unaona? Lakini siku hizi mimi nashindwa, sijui ni shetani ameingia ama ni nini. Sijui ni spirit aina gani.
Ni siku za mwisho.
Unaona? Yaani hata ukiwa nini kwa kijiji mpaka watu wanasema, yani sijui kama hata kwa kijiji yenu unasikia Edwin akienda na huyo msichana hakuna kitu anafanya, ni mtu anamjua Mungu. Unaona? Yaani kuna ile heshima.
True.
Hata ukisikia huyo mtu alipatikana hiyo scandal, watu wanakataa mpaka wanasema ni uongo, si haiwezekani.
Haiwezekani. Wow.
Unaona? So sasa sisi mimi nikajifunza kukaa hivyo. Alafu kitu kingine, mkiwa relationship ni kitu ya maana sana. Alafu kile kitu ya muhimu ni wacheni hii tabia ya kushinda kutembeleana kila wakati. Unajua mimi nimebeba damu. Mimi ni mwanadamu.
Wewe ni mwanadamu.
Si ndio?
Yeah.
Na kuna mambo ingine haijui wokovu ni nini. Na that is very true.
Ni kweli, ni ukweli.
Mimi niko na hisia na ule mwingine ako na hisia. Wacha ni tuambiane ukweli.
Ni kweli.
Juu huwezi niambia you are born again. Na unataka msichana wa kuoa na unataka ukue. Yani umake ndoa yako ikue nini? Ikue standard. Na ikue Mungu yani ame bless. Alafu uniambie wewe ni kijana, alafu mnatembea kwa barabara mkiwa mnashikana hivi.
Hapana.
Mwili ni mwili.
Mwili ni mwili, haiokoki.
Haiokoki. Yes. Hata Bishop tuambie hivyo. Bishop tuambie mwili haiokoki. So kama unataka ukae vizuri, kuwa na zile tunaitanga boundaries.
Yes.
Boundaries, ukiwa na boundaries hakuna dhambi itakukaribia.
And let me tell you, Mr. Pius, because what you're saying is no longer hatuipati kwa kanisa saizi ama kwa hii kizazi kipya. Ile mambo unaongea, it's hard to hear them because 5 years dating na haukumbusu, hamkuonana kimwili, mulijiweka, that is a miracle in itself, si ndio?
Yeah.
And nikuje kwako, Mrs. Mwania. Saa zile mlikuwa mna date, mlikuwa mnaenda kwa hoteli, anakupeleka picnic, lakini mlikuwa mna spend time yenyu aje?
Okay. Wacha tuseme saa zingine ukiwa mwanamke ni vizuri kukaa kama mwanashamba. Anaweza sema sijawahi kula shilingi yake.
5 years.
Yes.
Ukweli?
Ukweli.
Anaweza sema sijawahi.
Wow.
Juu kitu ya kwanza alikuwa anajua saa 1. Sina mzazi, sikai na mzazi wangu, lakini 7 ungempata nje ya nyumba.
Lazima uwe kwenye Wow.
Even the landlord anaweza kuambia huyu msichana saa 1 anakuanga kwa nyumba. So yeye anatoka kazi 6, mimi natoka hiyo 7. Mimi nikuchukua duty pia kwangu. I think ile ilitusaidia nivyo nasema our bishop is very strict. Ikikuja in terms of Youth.
Na dating, yeah.
Youth anajua kuihandle ile ya I'm very close to you. I salute my mom, sahi amekuwa reverend. I salute you, mom. Alikuwa na, yaani anataka ukuwe karibu na yeye ili uweze kuchukua the wisdom he has, alafu you apply in your life. Juu nakumbuka hata tukienda kesha haungetupata eti tuko pamoja. Na we are still ushers. Anaenda anatoa kikapu, nachukua sadaka narudisha.
Na mna date saa hizo.
Na tuna date. Unaweza tupata kwa ushering tumeachwa. Kwanza I remember the day after sasa tumedate for that 5 years, ni simu tu, "Hi, hi, you are fine." Nikimuona, ah, si ako sawa. Kwa nini nimfuate tena niko nifahamu kama ako sawa?
Oh my God, that's amazing.
You see?
Yeah.
So those nini boundaries anasema is very important when dating. Kitu ya kwanza inakupea heshima. Hiyo hata ulimi, hiyo inakujanga automatic. Juu I remember kuna wakati alinifanyisha tumitiani kadhaa. I can remember that. Anatuma mpaka a friend. Na mi sijui kama is a friend. Nakumbukanga huyo jamaa alikuja, nikienda home ananifuata. Then mimi sijui, nasemanga tu ni neema yangu, I'm very courageous. Hata kama I'm very, yeah, siongeangi. Lakini ukinikuja the wrong side tutadili na wewe vizuri.
Hapo hapo.
Then natoka job, jamaa imenifuata. Naingia supermarket, jamaa inaningoja nje. Nikaona okay, kwangu ni pale. Huyu mtu anataka kujua mahali nakaa. Labda ni mwizi ni nini? Huyu namcontrol. Ilikuwa hapa 7. Unajua sasa Kikuyu ni town. Nikasimama, jamaa ikakuja ikafika. Nikamuuliza, "Ni mimi unafuata? Juu tumetoka Kikuyu, every step I'm making you are making. Niambie nini umekujia?" Niambia, "Hapana, unajua unakuanga mkali." Sasa nikashangaa. Nakuanga mkali. Hatujawahi patana. Umetoa ukali wapi? So nikajua hapa kuna vitu zinachunguzwa.
Ni ukweli.
So you have to stand firm.
Yes.
Juu kama vile nilisema, in relationship mtu anakutumianga friend.
Loyalty test.
Yes.
Yeah.
Alafu uanguke na yeye. The same friend atakuja aniambie, "Huyu si mtu, tushamalizana."
Wow.
I remember that guy nilimwambia, unless kukuwa kwenu hakuna wasichana Ukambani, 'cause alikuwa Mkamba rafiki yake.
Yes.
Unless kukuwa hakuna Wakamba wameisha, ndio utadivert uende
Oh my God, listen. I really hope you're enjoying our show. I'm enjoying myself. Now we are going to take a 5-minute commercial break and we'll be back after 5 minutes. Then we'll continue. Welcome back, our beloved viewers. I really hope that so far you are enjoying our show. Like I told you, Mr. and Mrs. Pius Mwania, they are very resourceful, and the wisdom they are sharing with us is wisdom that is applicable, biblical wisdom, good wisdom, especially for this generation. They have been married for 7 years, been blessed with one child, and so far we can testify that surely we can see the fruit of the foundation. I mean, zile mikakati walieka hapo mwanzoni, we can see the fruit of the foundation they laid in their marriage, and that is why it is such an honor to have you in our studio today. Now, before we went for a short break, ulikuwa unatuambia that Mr. Pius alikupitisha loyalty test. Loyalty test, eh?
Yes.
And he told us huyu jamaa alikuwa anakufuata ukamwambia kama hakuna wasichana Ukambani, uniambie tu ni mapema ni mapema.
Yeah, niambie. Unajua ukiwa na Mungu lazima ujue vitu zingine hazikujangi tu juu zinakuja.
Ni kweli, ni kweli.
So huwezi niambia auombi alafu God a communicate with you. Juu mi nilielewa automatic hii ni test tu Mungu ananipitisha.
And you know what I love about you, and I mean it. God alikuwa hapo even before you started dating. Unajua kuna watu wanaendanga church kutafuta bibi ama bwana. But you guys, you all already had a relationship with God. Si ati mlienda kuomba ndio upate bibi. Ulikuwa uko na hiyo foundation. Then from that foundation ulipoomba, naye Mungu akatumia the fact that hauna simu and she has a phone to connect you.
Akakupea.
And then something else I've seen, your pastors, they are very sound in the sense that waliwaonyesha ile njia inafaa. And you know this is lacking in our generation. Unajua hivyo, Mr. and Mrs. Pius, eh?
Very.
And again, I repeat myself, that's why I felt And we've shared this with you before that I needed you on air to tell us your story.
Yeah.
Ndio tuambie this generation, you can still do it the right way.
Yes.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
For 5 years, being sexually pure is a miracle.
Yeah.
I'm not gonna lie to you.
Yeah.
And the fact that wewe ulikuwa na hizo mikakati, by 7 lazima niwe nyumbani. Unaona, it doesn't happen anymore.
Yeah.
So when I look at you people, I see a testimony.
Amen.
And it's a powerful testimony. And I know that this is not the only platform Mungu atawapea. You'll have even greater platforms because your story needs to be retold and retold in this generation.
Amen. Amen. Amen.
Now, again, we really need to move on. And I want us to delve into marriage. Tumeona the foundation you laid, how you dated, and what it took for you to be Mr.
Yeah. Yeah.
and Mrs. Pius. So, but now, nataka kujua kwa ndoa saizi, Mr. Pius, nitaanza na wewe. Unaweza tuambie ni nini unaweza sema is the most important thing kama bwana ya Rose in order for her to be happy as a wife? Ni mikakati gani umeweka? What is it you feel is most important for you to do as a husband to make sure your wife is ametosheleka?
Asante. Kitu ya kwanza, wakati mnapooana, pale mmeoana na kanisa, mmechukua mafunzo ya kanisa, sasa mmeingia kwa nyumba sasa.
Ndio.
Mmekuwa bibi na bwana.
Ndio.
Kitu ya kwanza, respect. Kitu ya pili, communication. Na kitu ya tatu, kuelewana.
Kuelewana.
Hakuna mtu ambaye ni perfect isipokuwa Mungu aliye mbinguni.
Ni kweli. Ni kweli.
Sisi ni binadamu na tunakosa, lakini after kukosa tunaenda tunaambia Mungu, hii tulikosa, tusamee.
Ndio. Yeah. Ni kweli.
Na hiyo ndio protocol.
Yeah.
Tulioana tarehe ngapi? 10 June 2017. Hiyo ndio ile wakati tulioana.
Ndio.
Na tukakuwa bibi na bwana.
Ndio.
Na bishop akatubariki na tukaenda nyumbani sasa kukaa kama bibi na bwana.
Ndio.
So naweza sema safari ya marriage mpaka mahali tumefika.
Yeah. Yeah.
Naweza sema kwanza, kitu ya kwanza, I thank God. Maana kitu ya kwanza ametulinda, ametuprotect.
Ni kweli.
Na zaidi ya yote ametuepusha na mambo mabaya.
Ni kweli.
Ambapo hiyo inakuja, lakini kuna ile njia unaweza fanya ili isikue ndio kile chanzo ya kuharibu ndoa.
Yeah. Ni kweli.
Nimesema tena ya kwamba si ati sababu nyinyi mmeokoka ati mtakaa amkosani, lazima mtakosana kwa ndoa.
Ni kweli.
Lakini ile kitu ya muhimu inataka kwa ndoa ni muelewane. Si ati nimekukosea ama wewe umenikosea, mimi ndio huyo kwa best couple nimemwambia, mimi ndio huyo kwa pastor nimemwambia.
Muelewane.
Kuna vitu zingine mnafaa kusolve.
I love that.
Cause nyinyi ile stage mko, nyinyi ni watu wazima.
Yeah.
Nyinyi si watoto tena. So mko na mfano mzuri hata kwa ile generation inakuja.
Yeah.
So naweza sema safari yetu ya marriage,
Yeah.
naweza sema si ngumu. Mungu amekuwa mwaminifu kwa marriage yetu, amekuwa mwaminifu hata kwa mtoto wetu.
Kweli.
Hata amekuwa mwaminifu kwa mahali kwa ile place tunakaa, na zaidi ya yote kwa ile church tunasoma.
Hata kibiashara, si
Hata kibiashara. Naweza sema kila kitu.
Kila kitu.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Kuna mambo matatu umetaja.
Yeah.
Respect ni ya kwanza. Ati kwa ndoa lazima kuwe na hiyo respect.
Yes. Yes.
So, Mrs. Pius, tuambie, respect ina maana kwa ndoa aje?
Yes.
How do you show respect to your spouse, to your husband?
Okay, respect in the marriage kwanza lazima itoke kwa mwanamke. Juu ni biblical.
Yeah.
We have to submit.
Yeah.
In submission, you have to respect your husband.
Yes.
He is the king of that house.
I love that.
He's the king of the jungle.
Yes, unajua hata ukiwa mwanamke, Mungu, okay, Mungu huwa anatusaidia. Saa zingine unaweza ona kama uko on the top, but you cannot go behold your neck. Lazima ukuwe na hiyo communication amesema. You have to respect. Akuwe ako na pesa ama hana pesa.
Lazima.
Respect tu itoke, mpe ile yake.
Ni kweli.
Juu ukisha build the respect in between you and your spouse, inakuanga very easier to attack other things around you. Na at the same time mnakaa chini mnajadiliana, we have to do this. This year we have to have these goals. This year we have to reach this place.
You have to communicate.
So yes. Juu sasa kama umrespect serious, hamwezi kaa chini na mtu akupe heshima.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona? Na hata mnaongea aje. Kuna time tulikuwa na show hapa nikasema even the time of talking is very clear. Have a timetable. Si ati ndio ameingia hajakunywa maji uko hapo. Tulikuwa tufanye, tulikuwa tufanye, tulikuwa tufanye.
Amen. Amen to that. Kwanza aingie, arelax, akunywe kachai.
Yes, atulie, aone ka movie kake, kama anapenda movie, kama anapenda kachai mpe, kama anapenda kuoga akifika aoge.
I love that.
Kila mtu akona. By the way, wacha nikwambie, unajua the weakness ya wamama, tunakuwa na ile kitu ya the way my dad was treated by my mom, nakuja kutreat my husband.
Oh man, that's so, so true. So powerful.
Lakini remember you have married a friend.
Yeah.
Si kimutu tu kimekuja.
Don't copy paste vile uliona kwenyu.
Yes. Na sio kwenu tu, unaweza tembea kwangu Edwin with your wife, and then after mmetoka kwangu unamwambia uliona Mrs. Pius alikuwa anafanya.
Yeah.
Hawezi kuwa mimi.
True.
Na hivyo amesema mi naweza kasirika by the way, na nikiwa ile unasikianga uko down hutaki communication, hiyo ndio time nakuanga na my busy. Hiyo time hata niliitaja hapa, hiyo wakati ndio huwa nafanya cleaning as possible. Juu sitaki kuongea nikosee mtu heshima. Na mi nikiona kama hii word inaweza toka yate mtu, mi Mungu ananisaidianga, ananipeanga a song from nowhere.
Ni kweli.
Anajua I'm very good in singing.
Wow.
From nowhere.
Yeah.
Na inakuja na inakuja na key yake.
You are very blessed man, Mr.
So
Amen.
A very wise woman, yes.
respect is the key.
Mile nimeshika hapo. Bwana akiingia kwa nyumba, before mwambie fees haijalipwa, sijui mtoto alianguka kaumia, acha akae, atulie, mpe chai.
Yeah. Relax. Yeah.
Ukiona sasa amerelax, sasa ukae chini muongee.
Yeah.
Lakini hii story ya akiingia kwa mlango usha muanzia, that is wrong, isn't it? Ndio maana unaonanga wanaume wengi, na tuliongea in a previous show, akifikiria anaenda home, aendi home, kwanza anapitia kwa mabeshte, because again anaona anatoka stress job niende stress nyumbani.
Yeah. Tuliongea, yeah. Yeah, atulie kwanza.
So respect is key. In fact, men, our love language is respect.
Yeah.
And then ukataja communication.
Yeah.
Lazima muongee, si ndio? Hii story ya kunyamaziana haileti shangwe,
Yeah.
Haileti.
si ndio?
Haileti. Ndio maana wanauana every day.
Ndio maana wanaona.
Juu unajua kuna kitu poison takunyamaziwa.
Yeah.
Uwe unakaa na nyoka. Nyoka ndio wanaweza nyamaza.
Ni kweli.
Yes. A snake, only a snake can be silent.
Yeah. Yeah.
Mahali yako.
Yeah.
Juu nyoka ananga kelele. Hata anaweza toka pale lakini ukimguza ndio utajua ni nyoka.
Oh my God.
Unaweza lala na nyoka kwa nyumba yako the whole night. Haujamguza. Juu I remember tukigrow up kwetu ni karibu na maji, mahali tunaishingi ushago.
Yeah.
Kulikuwa hizi nyoka nyekundu za maji. Inaweza toka ikuje kwa bedroom ya watoto na ilale hapo the whole day.
Aya.
Juu haijaguzwa.
Yeah.
Lakini kuku ikipita imunguze ndio utajua hiyo nyumba iko na nyoka. Juu utasikia kuku amewika.
Wow. Yeah.
So a man, nasemanga Bishop wetu anatuambianga wanaume ni simba. I remember even our former president, he used kusema hivyo. Usione amenyamaza, udhani yeye ni paka.
Ni kweli.
Bado ni simba.
Yeah, I remember you said that. Bado usione simba amenyeshewa udhanie ni paka.
Yes, simba amenyeshewa. Yes, ni simba.
Yeah.
Na I really salute my bishop, anakuanga na those. Na unajua hii inakuja kwa nini, Edwin? Saa zingine tumerelax, tukaacha internet ifunze our young people in marriage.
Yeah. Yeah. Yes.
Juu nikitaka kujua kitu, nataka kuja kumfanyia usiku ama kitu nataka kuja kumpikia na Google. Unaona? Yani tumemake everything ni internet. Nikitaka nitakuja nimuongelesha aje hii issue, naenda kwa counselor ako pale internet.
Yeah.
Unasahau internet we are making money.
Yeah.
We can give everything Ili musubscribe, mlike, mfanye nini, lakini si kila word itakuwa applicable to your house.
Kweli. And every man is different.
Yes.
Yeah.
Vile mi bibi yangu ananitunza si vile pengine unataka. Lazima ujue
Very true.
Yes, lazima umjue.
bwanako. So respect ni muhimu, communication ni muhimu, na umesema kuelewana.
Yes.
Tafadhali fafanua hapo, Mr. Peace.
Okay, kuelewana ni ile unajua saa zingine mtu hukosa. Tuseme ni mshahara imechelewa, payment imekuwa haijafika on time, mtoto ni amefukuzwa shule, ama nini, tuseme madam kuna kitu alikuwa anataka pesa afanyie kitu na mshahara imechelewa. So unapata kuna ule mwanamke atakwambia, mbona naonanga mzee wa plani ako hivi na ana plani vitu zake. Unaona, mimi kama kuna kitu nachukia kwa maisha yangu ni kufananishwa na mtu mwingine.
Every man, si wewe pekee.
Me, I don't like that.
Every man.
That's the worst thing a woman can do, kukucompare.
Yes.
Yeah.
Kitu ya kwanza, sisi wanaume venye tumeumbwa, by the way, ukipea mwanaume space na umpe time yake ya kupanga kazi yake na kupanga mambo ingine, kitu ya kwanza unaelewa mwanaume anakuwa anajua the duties gani, anajua anafaa alipe nyumba, anafaa nini, alipie mtoto shule, chakula.
Ni kweli. Yeah.
Haya, na kitu ingine sasa, hata kama ni mambo ingine tu iko hapo anafanya. Lakini mi napenda maisha maana tunasaidiana.
Ni kweli.
Siwezi sema ati hii vitu nafanyanga peke yangu.
Hapana.
Kuna saa zingine hii namwambia, unajua mimi sina do. Niambia hii, si yeye anafanya kazi.
Yeah.
Si hata kama ni kunini, hata kama ni nyumba ilikuwa imebakisha pesa kidogo, si hata ni boost.
Boost. Yeah.
Kama ni mtoto nini nini. Maana wakati tulioana tulikuja kitu kimoja.
Yes sir.
Unaona?
Yeah.
So mimi nashindangwa au kama sinafika wakati we unasema pesa zako ni zako, alafu zangu ni zangu.
Zangu ni zetu.
Ah, okay.
Oh God. Zake ni zake, zako ni zenyu.
Hapo hapo kuna shida.
Yes.
Hapo kuna shida.
Ni kweli.
Unajua saa hizi, na si ati ninaongea hivyo nifurahishe watu, lakini ni ukweli. Hata yeye anaweza nini? Anaweza sema ni ukweli. Anajua pin ya simu yangu, ya ATM anajua, na mimi najua yake, najua.
Wow.
Hata akichukua simu yangu angalie M-Pesa, atapata zile pesa ziko. Tena shida ingine inakuanga kwa marriage ni simu. Simu by the way ni mbaya sana.
Sana.
We unaweka ile pattern ama unaweka password.
Ama thumb, kuna ingine inaitishanga thumbprint.
Ikiitisha, ishaitisha hiyo, kuna ukienda tena inakwambia uipe password. So lazima kutakuwa na password.
Ni kweli.
So unapata yeye anajua na mimi najua. Hata simu yangu nikiwekelea pale kwa meza sina shida, anaweza chukua angalie, juu hakuna ile kitu atapata hapo, tuseme ni customers, ule mtu tunaongea biashara, unaona. So unakuwa open.
Yeah.
Kuwa open kwa bibi yako. Wacha kumficha tu vitu. Ati wewe unatoka tu unaenda tu unanunua kakitu, anakuja atafurahia kwanza, atakusalimia, lakini anasikia kuna uchungu maana huku muinform kwa hiyo kitu.
Wow, that's amazing.
So ukifanya kitu au ungojei bibi mwingine, huyo ndio unangojea.
Hapana. Yes.
So mwambie zile, hata kama ni kutu pesa umeweka kwa account ambaye hakuwa anajua, mwambie aweze kujua.
Mwambie. Ziko.
Mtu anasonga, ukisonga utafanya nini?
Ni ukweli. Zinaweza potelea.
Sitapotelea hivyo. So kuwa open. Elewa nini, wakati huna kitu aelewe, wakati uko na kitu aelewe.
Yeah.
Mimi naonanga hiyo maisha ni mzuri.
Sana.
Alafu na kitu ingine tuache, yani tuache ile ya kusema mimi natakanga fulani maana yeye anajua hivi, ako na pesa. Wachana na tamaa. Ile kidogo Mungu amekupea ikumbali.
Amen.
Sure.
Na unapoikumbali Mungu ataongezea.
Amen.
I remember kuna our patron alikuwa anatuambia kwamba kunaweza kuwa na pesa za kununua chakula na za kulipa nyumba. Na hapo mkiendelea Mungu ataleta pesa hata za kujenga ushago ama za kununua plot.
Amen. That's true.
So usikae uone Hey, mbona anaonanga wale wengine waki, kwa nini mimi siendelei? Hapana. Kitu ya kwanza, mkiwa communication mnaelewana na mna solve mambo yenu. Nakwambia hata kama kuna nini lazima mtaenda mbele.
And it is true because again pia yeye, because wamama wanakuanga na chama. Isn't it? Eh? Hata yeye akipewa pesa ya chama, asiseme hizi ni zangu.
Bas.
Ambia mzee, leo nilienda chama nikapata 5K. Si ati atakuitisha, ni vile accountability.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yes.
Mm-hmm.
So kukiwa na hiyo transparency, honesty, hata bibi atasikia yenyewe,
Yeah.
Yeah.
my husband takes me as an equal partner
Mm-hmm.
Bas.
in this marriage, eh?
Mm-hmm.
And it will be easy to resolve issues. Now, look, time does not allow us, and I think we'll have to have part two. We'll have to have part two of this
Okay.
interview because again, we are talking about the keys to a successful marriage, but we have laid a very, very good foundation, and I'm excited about this show because I know our viewers are being blessed by whatever it is that we're saying.
Yeah. Amen.
Listen, si mkuwe marriage counselors, simpate hiyo maono for real, si uongo, because I think you can do a very good job.
Iko.
You can do a very good job. Vile nimewasikiza, you can do a very, very good job.
Yeah.
But I've enjoyed being in a studio with you, and this is not the last time, isn't it? Eh? We'll continue being together.
Mm-hmm.
And as we come to a close, our beloved viewer, tafadhali, tunakusihi, if you have any question, any comment, text us, write us, hata kwa mtandao, kwa Facebook, kwa YouTube.
Yeah. Mm.
Make sure you leave a comment. Make sure you leave a suggestion. If you have any question, unaweza taka to address, please kindly make sure you do that. And in my closing remarks, nataka kuacha na 5 things, 5 tips to make a marriage successful. Now, these 5 tips, I got them from Pastor Craig. Pastor Craig. So he says the first tip to make your marriage work is this: put God first in your marriage. And we saw that in this marriage. Number 2, love each other unconditionally.
Yeah.
Love each other unconditionally. Number 3, serve and honor your spouse.
Sure.
Serve and honor your spouse. Number 4, communicate. And we've addressed that.
Mm-hmm. Yeah.
Communicate openly and honestly. And number 5, forgive and reconcile quickly.
Yeah.
Mkikoseana tafadhali, be quick to forgive each other and to reconcile quickly.
Yeah.
Now, here from Tai Worldwide Ministry, we want to say that we love you, we appreciate you, we are praying for you. And remember that we are here so that we can have a conversation concerning the issues that affect us on a day-to-day basis. We love you.
Yes.
We are praying for you. May the good Lord keep you. Until we see you next time, God bless you and good night. Hello everyone, my names are Edwin Mbachu and I am a trained counselor and a life coach by profession. Now here at Helping Hearts Counseling Center, we offer services that include youth mentorship programs, mental health awareness, guidance and counseling on drugs and substance abuse, rehabilitation services, as well as drug testing. Now we are located at Bishop Kariuki Center, opposite Wangige Level 4 Hospital, and you can reach us on 0723 820 271 or 07188 72556. Helping Hearts Counseling Services, a place of healing for you and your loved ones.